Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Ni Amka na Magazeti, ni Amka na Magazeti Jumapili hii ya leo. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo. Habari Leo Jumapili hii ya leo kwenye kurasa zake za mbele hapa kwenye habari kuu, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Kassim Majaliwa ahimiza wananchi kuandikisha kupiga kula. Ni Kassim Majaliwa ahimiza wananchi kupiga kula. Huku nako polisi ya onya wanaozua taharuki kule mitandaoni. Hii ni polisi aweza kuonya kwa wale wanaozua taharuki mitandaoni. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba Samia asema vyeo haviji kwa kuua, hivyo aagiza machifu kutatua migogoro ya kijamii. Hivyo pia aagiza mijadala kwa vijana kuhusu maadili, awataka Watanzania wajivunie utamaduni wao. Okay, naam, huyo ni Rais Samia asema vyeo haviji kwa kuua. Huku nako inasema kwamba ajali ya ua wawili ya jeruhi 12. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Hapa anasema kwamba maofisa habari wabanwa utoaji wa taarifa. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na maburudani Jumapili hii ya leo katika kurasa zake za mbele za nyuma inatujuza kwamba huyo ni Dr. Karia asema haya ni maandalizi ya wa AFCON. Huku nako Dar es Salaam Young African yaanika wapya kule South Africa. Hapa anasema wachezaji Simba waanza na tambo ipi imekuwaje? Ukizama ndani katika upande wa michezo na burudani utapata taarifa kiundani zaidi. Mzalendo ndo gazeti na hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni Othman asema juhudi zahitajika kuikabili rushwa hapa nchini. Huyo ni makamu wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesema tatizo la rushwa nchini ni changamoto kubwa. Okay, taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 15. Okay, naam. Bado Mzalendo tunalinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa anasema kwamba Rais Samia awataka machifu kujali utu ni pale wanapotoa adhabu, awaagiza kukemea vitendo vinavyokiuka maadili ya Mtanzania. Pia awataka kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Taifa nao pia kiundani zaidi mtaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam, kunako Waziri Biteko aeleza umuhimu wa dira ya taifa. Huyu ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amesema mpango wa maandalizi ya yapi imekuwaje. Taifa nao pia utaipata ukurasa wa 3 kiundani zaidi kuhusu Waziri Biteko aeleza muhimu dira ya taifa. Huku nako undani wapinzani 850 kujiunga na CCM, hiyo ikiwa ni wakati wa ziara ya katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla kule Kinondoni. Kwa ni undani wapinzani 880 kujiunga CCM. Undani wa wapinzani kujiunga na CCM. Taifa nao pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Huku Rais Ruto naye atangaza mawaziri 11 wapya. Huyo ni Rais wa Kenya William Ruto ametangaza mawaziri 11 kati ya 22 katika baraza lake la mawaziri. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Mzalendo tukirejeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajua kwamba hiyo ni AC Milan ya mnasa Morata. Okay, huyo ni kocha wa timu ya taifa ya Ufaransa Didier Deschamps amesema kuwa kukosekana kwa mchezaji wake Kylian Mbappe sio sababu ya kukosa ushindi mbele ya Uholanzi. Okay, naam. Nayo Rais Dr. Samia atoa maagizo UMISETA na UMITASHUMITA. Okay, naam. Hapa Dr. Ndumbaro naye mgeni rasmi ufunguzi mashindano ya wavu.
Kunako Bareke ang'ara mbele ya Augsburg. Huyo ni Bareke ang'ara mbele ya Augsburg. Okay, inapendeza. Nipashe Jumapili hii ya leo Julai 21 kwenye kurasa zake za mbele kabisa inatujuza kwamba DC OCD waingia matatani madai ya kuzuia amri ya mahakama. Okay, huku nako Kassim Majaliwa ataka elimu utambuzi kwa wasio raia. Nayo katika ajali basi haisi ya ua mwenyekiti UWT ya jeruhi 12. Ni wapi imekuaga? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako hili la Nipashe. Okay, hapa anasema kwamba utata trilioni 1.7 kutolewa BOT. Taarifa pia utaipata ukurasa wa 4. Huku nako Rais Samia atoa kauli utekaji mauaji watoto. Oho, Rais Samia atoa kauli kuhusu sakata la utekaji na mauaji ya watoto ambao ameweza kukithiri ndani ya hii miezi. Kwa hiyo taarifa nao kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Katika ripoti maalum, wana saikolojia tiba waonya kamari shisha kwa watoto. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Nipashe tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba yakiri dili la Mpanzu gumu, yasema klabu yake ya AC Vita haitoi ushirikiano lakini bado inapambana. Okay, naam. Naye Aziz Ki afichua siri yake na Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka. Okay, Mwananchi Jumapili hii ya leo katika habari kuu kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba huyo ni Mizengo Pinda aliye anarushwa kwenye uchaguzi. Okay, mzee wetu Mizengo Pinda aliye anarushwa kwenye uchaguzi. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa sasa kama tume ya baini utesaji polisi ni ya haki za binadamu na utawala bora, yafichua wananchi wanavyopigwa, kufanyiwa ukatili na mateso, ya shauri vituo vya polisi vifungwe kamera CCTV, wenyewe wasema wamepokea watatekeleza. Okay, naam, tume ya baini utesaji polisi. Hapa anasema kwamba Samia akemea utekaji mauaji ya watoto. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3, ambapo hapo katika habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na machifu kutoka mikoa mbalimbali baada ya kuwasili katika viwanja vya Ikulu kule Chamwino mkoani Dodoma alipozungumza hiyo jana. Okay, naam. Huku naye Biteko asema maeneo matano hatari ya kuangaliwa dira ya taifa. Ni Biteko ametoa angalizi maeneo matano hatari ya kuangaliwa dira ya taifa. Huku nako wagombea TRS waeleza ukata unavyowakwamisha mawakili vijana. Okay, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa Machinga sauti ya wanyonge, ndio gazeti hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele na tujuza kwamba huyo ni Kassim Majaliwa azindua uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Naam, hapa anasema kwamba Rais Samia awapa meno machifu, awataka kutokaa kimya kipindi wanapoona viongozi wakiwamo madisi wanapofanya vibaya, awataka wakemee wanapoona kuporomoka kwa maadili kwa jamii. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, bila kusahau EGA ya kutana na kujadili mifumo ya mawasiliano. Huku nako serikali yahimiza ulinzi maeneo ya tengefu na hifadhi ya bioanuai. K, taifa nao utaipata katika ukurasa wa 3. Naye Biteko asema dira ya taifa ya maendeleo ni picha na maono. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 2 wa Machinga. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujua kwamba Manchester United wako tayari kumruhusu Antony. Huku nako Dr. Selela asema Olimpiki tunataka medali. Aha, huku nako Kapama mbioni kumfuata Maxime.
Okay, hiyo ni timu ya Dodoma Jiji imeweza inaelekea haitaki utani katika kuhakikisha inafanya vizuri ligi kuu ya msimu ujao. Ni Kapama mbioni kumfuata Maxim. Okay, naye Sahel naye amtaka Makambo, naye Bareke aanza na rekodi Dar es Salaam Yanga Africa. Hiyo ni timu ya Yanga jana imeanza vibaya michuano ya Mpumalanga yanayofanyika nchini Afrika Kusini kwa kufungwa bao 2-1 na timu ya Augsburg ya Ujerumani. Okay, kunako Simba, kambi ya Simba Misri usipime. Okay, naam. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndo kazi napo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Liverpool Arsenal tatizo ni moja. Okay, huku nako Kagame 2024 mwisho wa ubishi ni pale Dar es Salaam. Hapa anasema Nouma aanza mkwala kule Misri. Mwesu mzuka umepanda. Okay, ni Simba Sports Club. Kunako mchizi Moxi kumbe ana balaa lipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 10 utapata taarifa kiundani zaidi. Kwenye Kagame leo Jumapili ni Al Hilal versus Al Wahda ambao mtana utapigwa saa 6 kamili mchana katika viwanja vya KMC Stadium. Okay, naam. Labda kama bonge la show, Chama Bareke waanza na moto, Sauzi Yanga ikilala kwa Wajerumani. Okay, inapendeza kwamba Yanga bonge la show au ni Chama na Bareke waanza na moto, Sauzi Yanga ikilala kwa Wajerumani. Okay, na nimesema kwamba mtoto huyo wa superstar NBA LeBron James amezima kelele za watu juu ya usajili. Hiyo ni Bron afanya mambo Lakers. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili ikiwa tarehe 21 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kunyumbulia kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma hii ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Basi ikiwa ni siku ya Jumapili kabisa kuanzia tu katika imani, nadhani mtaelekea kule kwenye nyumba za ibada. Basi nawatakieni ufuatiliaji mzuri kabisa wa channel yetu ya Ngosha TV. Kazi yetu ngeza kwa juzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema Jumapili kabisa iliyotulia, na watakia mapumziko na weekend iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.